Hiki ni kikao cha Kalonga. Sasa leo katika kikao cha Kalonga tunaangazia swala zima la katazo la waziri mkuu kuhusiana na mifuko ya lambo hii ambayo imepigwa marufuku kwamba inachafua mazingira, na vile vile kuendeleza kushikiwa mkazo kabisa na waziri wa mazingira na muungano Mheshimiwa Januari Makamba, na mwisho wa matumizi ya mifuko hii ni mwezi wa 6 tarehe 1. Je, wananchi wanazungumziaje? Watumiaji mbalimbali wanazungumziaje? Wewe kwa upande wako unazungumziaje hili swala la katazo hili la mifuko?
Kuhusu swala la mifuko, mi naona ni fresh wanapozuia yani marufuku nani hii mifuko kuuzwa, naona fresh kwa sababu mifuko ina madhara mengi, inaleta madhara mengi, ingawa ina faida zake, lakini inakuwa na madhara mengi. Kwa mfano, unapotupa mfuko, hata kama utauchoma ule mfuko hauozi fresh, lakini wanapozuia mifuko lazima waandae njia mbadala ambayo watatusaidia. Kwa mfano sisi wanaotumia mifuko kwa business mbalimbali, mfano tunafungia vitu mbalimbali madukani nini, lazima waandae nani njia mbadala, pengine watuandalie gazeti, watuandalie nini, kitu ambacho kitatusaidia.
Njia mbadala.
Mi siwezi kupinga sana, lakini swala la kupiga mifuko marufuku naona serikali iko halali kabisa.
Kuna baadhi ya wafanyabiashara tumeona wakilalamika kwamba kidogo serikali ingeweza labda kusogeza mbele kwa sababu muda umekuwa mchache, lakini kwamba serikali imeweza kukaa nao. Wewe unazungumziaje kwa baadhi ya watu wanasema kwamba huu ni muda mchache labda isogezwe mbele?
Kuhusu hilo kwamba muda usogezwe ende mbele, najua wadau wanaozungumza ile, ina maana wale walikuwa moja kwa moja kwenye biashara, ina maana wao ndio wanauza, ndio maana wanasema wasogeze mbele. Na mimi naona ni sawa sahihi, hata wakitusogezea mbele inakuwa sahihi. Tungeomba labda, tungeiomba serikali wasogeza at least mpaka mwezi wa 8, ina maana ile mifuko itakuwa fresh, wame fresh, yani wamemaliza na operation kawaida. Naamini
Wewe unaamini mwezi wa 8 kabisa kwamba ikifika mwezi wa 8 kwamba hii mifuko ndio itakuwa imeondoka kweli?
kama swala la usafi wa nani wa mitaani, wa maji, wa kumwaga maji, wa kufanyaje, wa kusafisha, walipotoa taarifa mpaka miezi miwili mitatu ikawa fresh, naamini hapa wanaweza wakifika mwezi wa 8 itakuwa fresh.
Mfano wewe mfanya biashara unajua unafanya, lakini wewe unaitumia sana mifuko. Je, ushae kutoa labda kwamba ukawaambia watu kwamba hii bwana ina madhara hii?
Mfanyabiashara yoyote hawezi kutaja kwamba hiki kitu kina madhara. So rahisi kutaja. Una maana ukitaja kwamba hiki kitu kina madhara, ina maana utakosa soko. So lakini naamini kwamba mifuko ina madhara. Kwa hiyo si mpaka mimi nitoe semina, ila wakiandaa serikali, wakiandaa mikutano, wakatoa nani elimu mbalimbali, wakawaelimisha watu kwenye mikutano ya vijiji, mitaa na nini na serikali za nini na kadhalika, naamini wataelewa nini madhara ya mifuko na mifuko itapigwa marufuku. Hakutakuwa na ile na nini ile malumbano ya.
Huu ni mmoja wa watumiaji wa mifuko hii ya plastiki, na menda zaidi mbali kwa sababu mifuko inakatazwa kwa sababu inakaa takribani miaka 400 mpaka miaka 1000 ukizika chini. Kwa hiyo inaleta madhara makubwa sana katika swala zima la mazingira. Bado tunaendelea kupata maoni ya watu mbalimbali, wao wanazungumziaje hii hatua ya serikali ambayo imeweza kuchukua. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed.
Mohamed. Mohamed, unauza vitu mbalimbali hapa na bila shaka unapouza vitu unatumia mifuko, si ndio?
Ndio natumia mifuko.
Serikali imepiga marufuku kuhusiana na hii mifuko kwamba mwisho mwezi wa 6. Wewe unaizungumziaje kama mfanyabiashara au na kwa wateja wako?
Hiyo japokuwa changamoto tunakutana nayo sana, lakini inabidi tufanye kama walivyotaka wenyewe serikali.